J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sio wakati wao sahihi. Kwa hiyo kwanza zile barua na kinachoendelea mimi sijaelewa kabisa kilichokuwa kinafanyika pale.
Mohamed ndo kasema tayari. Kwa hiyo tafsiri yake mmeshajivunja tayari imani ya kusema nyie mnakwenda kuchukua ubingwa.
Ndo
Tayari hiyo imeisha isha.
yani ukiangalia ile barua wewe unamwona tajiri ana muda wa kuandika ile barua kama ile. Yaani Mo Dewji yuko ashindwe kuwaza makampuni yake awaze ile.
Kaandika moja.
Awa ile hajaandika Mo bwana.
Yaani kaandika.
Ile barua Mo yuko busy sana. Wewe hamna bilionea ambaye anaweza yuko free kiasi kile apate muda wa kutaipu maneno yote yale, bilionea hawezi. Ile kazi zikana amempa sekretari andaa barua, yeye akaendelea na harakati zake. Au barua imetoka huku ikaforwardiwa akaiposti yeye.
Lakini inajulikana tayari moja kwa moja leo post ni Mo.
Ndio hivyo, lakini sisi si watu wazima tunaelewa mazingira. Tajiri hawezi kufanya yale.
Wengine wanasema labda pengine labda mmeshajua hii ngoma hii Berkane ni ngumu. Kwa hiyo hapa viongozi wanajitoa mdogo mdogo, nikana hata mkikosa ubingwa msio na alama yoyote kwa viongozi au kwa wachezaji.
Yaani iko hivi, mimi kitu ambacho niwaambie tu ndugu zangu. Tupunguze matumaini. Berkane ni timu kubwa. Yaani Berkane ni bingwa, yaani sio mshindani mwepesi. Hiyo moja mbili, ina maana tayari kuna mipango watu washaandaa ishadunda. Yaani ukiona watu wanatoka na lalamika hivyo, mipango ishadunda. Ngumu kumeza. Ina maana unajua hizi mechi za Kiafrika zina mambo mengi. Yaani watu marefu wanasema nao, watu wanasema na vyumba vya VAR, watu wanaloga sana. Sasa ukiona watu ndio wanaanza kulalamika mapema, kuna uwezekano hiyo mipango yote haifanyi kazi. Kuroga ola, kwa sababu mechi inachezwa Zanzibar. Ukija mipango ndio hivyo, ni fainali ya CAF Confederation Cup, mwali yuko uwanjani. Huwezi kufanya maamuzi ya kijinga refa. Kwa hiyo mbungi lipigwe, na kwenye mbungi kupingwa ndo Zamalek nani hawa Berkane hatuwawezi.
Neno la mwisho Mchome, kwa faida ya wanasoka nchini Tanzania na nje mpaka Tanzania.
Tuwe wavumilivu jamani, mpira unauma. Mkianza kufata haya maneno kwamba tunafungwa kwa sababu hizi na hizi na zile, labda kuna mtu amehujumu, mtakuja kuvunja amani ya nchi yetu. Zanzibar ni taifa lenye amani. Zanzibar atakaye na aje. Mimi sijawahi kwenda mechi ya Yanga nikarudi hata sana, nilirudi nimepigwa mabusu tu. Niendaga nikapigwa mabusu mechi ya Zanzibar. Zanzibar kuna amani sana.
Mchome, timu yenu mara baada ya kumaliza fainali ya kwanza tarehe 17 ile niliona baadhi ya clip na watu wakiandika caption kwamba wageni wanafurahi kufungwa mbili, lakini wenyeji wanahuzunika wakijua kwamba wakifika huku Tanzania wanakuja kupoteza. Hii kweli kikosi cha Berkane, kikosi cha Simba unaniambia kabisa kinaweza kumfunga kumtoa Berkane?
Yaani unajua ukiangalia zile video wale pale sio kwamba walikuwa wanahuzunika. Wale pale walikuwa wanashangaa. Unajua kuna kuhuzunika na kushangaa. Sasa wale pale walikuwa wanaangalia, hivi hawa ni mashabiki wa aina gani? Yaani hawa ni mashabiki wenye akili gani? Sijui unanielewa. Timu imefungwa, timu haijatoka na on target, alafu shabiki unakaa unashangilia. Wakaja wakagundua mashabiki ni mbumbumbu. Kwa sababu huwezi kuwa shabiki mwenye akili timamu. Timu yako imepigwa chuma mbili haina on target, unashangilia. Yeah. Waje eti welcome Tanzania, welcome. Yule Berkane alishaanza kucheza kwenye viwanja vyenye mabomu. Hata vile viwanja vya kushangilia tu. Wale Waarabu wanapigaga difataki mabomu uwanjani. Ashazoea. Sasa unakuja kumtishia full house ya kwa Mkapa. Yaani wale jamaa, mimi kitu ambacho nachokiamini, nikiangalia mchezaji mmoja mmoja, wana yule Lamine Camara, yule kiungo, yule tu mmoja anaweza kumaliza mechi.
Wanamtaka Atletico, wanamtaka Nantes ya Ufaransa.
Wanamtaka Al Ahly, anauzwa bilioni 38. Yaani uwekezaji wa Jayrutty wa miaka 5 ndio usajili wa mchezaji huyu. Yuko kwenye kikosi kile, bilioni 38.
Thamani yake ina yani kombe la ile la shirikisho finali bingwa inaingia mara 6.
Afu uje useme kwamba ni timu ambayo tukifungwa na hiyo timu tumehujumiwa. Nani akuhujumu? Watu washaona ngoma ngumu, wanajiandalia gadi. Yaani pale viongozi wanaandaa self defense. Hapo sasa dakika 90 utasikia Arafati Haji si wa Zanzibar, mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa Yanga, makamu wa rais wa Yanga, utasikia bana kaingilia kati hujuma, utasikia mwenyekiti wa vilabu Afrika.
Kaweka hujuma, ndio maana yani lawama zote zitaenda kwa Yanga.
Mara kiongozi wa RS Berkane ni yuko fifth, yuko kafu.
Lawama zote zitaenda kwa watu. Lakini ni reality, Berkane ni mkubwa, ni mzoefu kwenye mashindano. Bingwa sijui mara 5. Berkane ni bingwa wa Morocco this time. Berkane hadi unakuwa bingwa mara 5 ina maana fitina unazijua. Sio, unanielewa? Berkane anatuzidi kikosi thamani. Berkane sio thamani, anatuzidi hadi quality ya mchezaji mmoja mmoja. Sasa wewe unasemaje mtu kama huyo akikufunga ni hujuma? Kwa mimi naamini tu zile ni self defense, na bahati mbaya Berkane Kiswahili hawaelewi, kwa hiyo maana kama kelele za mbu nje ya neti. Ushakusikia kelele za mbu nje ya neti?
Yes.
Ndo zile kelele za mbu.
Anapiga kelele nje afu aingia ndani.
Azimsumbue aliyelala ndani. Kelele za mbu nje ya neti ndo zile za kina mzee Dalali. Tutaua mtu, utamuua nani?
Ile mechi alitoka Mpanzu akaja akaingia Mutale. Watu wanasema Mutale kama vile alikuja kubadilisha mchezo. Watu wengi sasa maneno mengi wanamshauri kocha aanze na Mutale.
Yaani Mpanzu akae benchi. Wamwanzishe waone. Mwanzishe Joshua Mutale? Asubutu. Yaani mwanangu iko hivi. Uwezekano wa kucheza na Berkane, ukimfunga goli 2 Berkane, ina maana Berkane inaenda extra time dakika 120. Ina maana Berkane inabidi afungwe goli 3-0. Timu iliyocheza kipindi cha kwanza haina on target. Kumfunga Berkane goli 3-0 ni uongo.
Anasema kwamba hata mechi ile na Al Masry kule hakupiga on target yoyote na huku alifuzu.
Ndio maana nimekwambiaje, si uwanja ulikuwa na madimbwi ule. Bila uwanja kuwa na madimbwi, goli la kwanza lilisababishwa na mpira ulinasa kwenye maji. Watazamaji kaliangalieni goli la kwanza la Berkane na nini ule Al Masry tulimfunga mpira, beki alikuwa anatoa pasi mpira ukanasa kwenye dimbwi. Sio, unanielewa? Na ndio maana CAF hawataki tena hayo mambo. Wa Al Masry walalamika, angalia ile goli, mpira anapiga pasi, mpira umenasa. Mtu akauchukua akaenda kona kona goli. Kwa hiyo kama mpira usingenasa, kama ni pichi imenyoka, kwa haiwezekani. Kwa hiyo kama comeback inawezekana, mimi nitafurahi, lakini ni ngumu sana.
Ni ngumu kutokana na aina ya kikosi. Lakini pia kuna mtu pale anaitwa Osama Amli, unampata yule aliyofunga goli la pili.
Yule jamaa anajua. Sio kujua tu, ni fundi. Kafunga kati kati ya watu watano. Kaka chop kidogo tu pya. Musa kama anatambaa namna hii. Zile goli angefungwa Aishi Manula. Sisi tungembeba na mbeleko gani ule kijana? Tungemzalilisha sana Aishi Manula.
Manula.
Kama anafunga goli za kizembe vile, angezalilika sana. Tungemtukana matusi ya kila namna. Na yani duka duka nje ya panda, kila mmoja angemwita anavyotaka. Lakini Mungu naye ana ufalme wake. Hapa kama anakula tena gongo zingine tatu anatulia.
Kwa aggregate 5-0. Tumalize ya mwisho. Safu ya ulinzi kuna Chamu, kuna Hamza ndio first 11 ya sasa. Lakini mwisho wa siku Hamza mchezo uliopita hakuwa bora uwanjani. Akatolewa akaingia Che Malone Fondoh. Na wengine pia wanasema pengine Che Malone Fondoh ndiye alichangia kupunguza idadi ya magoli. Pengine wewe ulikuwa unashauri nini? Safu ya ulinzi angeanza Chamu Karaboue, Che Malone Fondoh ama aanze Hamza Che Malone Fondoh, ama wewe unaonaje imekaaje hapo?
Yaani tushai kulaga gongo 5 na Yanga, Che Malone yuko uwanjani. Si ndio? Alikuwa anacheza Che Malone na Inonga Baka. Tukala gongo ngapi? Che Malone ni beki mzuri, lakini sio wa kumtegemea, ana makosa mengi. Na wale Waarabu ni watu wa kutumia nafasi. One chance one goal. Kwa ukiendelea kumtegemea Che Malone ni mtihani kidogo. Kwa sababu Che Malone ana makosa mengi. Abdurazaki Hamza ndo kama vile mpira wa kasi hawezi. Yaani sio kwamba aliumia, alichoka. Wale wakina Abdurazaki Hamza washazoea ule mpira ambao si, wakina Kefa Kayombo, wakina Tatu Malogo huku Bongo anaweka gadi, kwa timu inakuwa haishambuliwi. Sio, unanielewa? Yani maana timu inakuwa inashambulia muda wote, wenyewe wanapumzika. Lakini unakutana ile mpira umetoka tu umerudi, umetoka umerudi, umetoka umerudi. Pumzi inakata. Yule bwana mdogo pumzi ilikata. Na hata Che Malone Fondoh ekaeka haziwezi. Kwa hiyo mimi nachowaomba Watanzania kupitia J&R Mtita, tujiandae kisaikolojia, lolote linawezekana kutokea.
Nikushukuru sana.
Pamoja sana.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.